Katika kuwafikia wanawake wanufaike kiuchumi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilikuwa akilini mwake miaka mingi na alianza siku nyingi hizi mbio. Alijipanga vilivyo. Kwanza akaunda wizara. Alipounda wizara akanichagua na mimi, mheshimiwa mgeni rasmi. Wanawake nipigieni makofi tafadhali. Wanawake oye! Akasema, Gwajima nenda huko. Nikamwambia mama naenda kule kufanya nini? Akasema nitaweka maneno yangu kinywani pako, utakwenda kule, nitafungua njia, tutafanya Tanzania jambo la ajabu. Kawahamasishe wanawake hao wahamasike, na mimi nimewahamasisha, Mungu amenisaidia. Mmehamasika mjahamasika? Wanawake oye! Dr. Samia akasema nitatengeneza program maalum ili niiwezeshe. Nitateua kamati ya ushauri ya kitaifa katika masuala ya wanawake, katika masuala ya jukwaa la kizazi chenye usawa nitamteua Dr. Waziri Angela Kairuki aiongoze, lakini nitawapa mshauri makini wa ofisi yangu Mama Sofia Mjema.
Kwa dhumuni kubwa moja, leo tunaandika historia. Wanawake wa Tanzania tumeamua kwa dhati, tumeamua kwa dhamira yetu kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa kinara, yaani champion, kutokana na maono alionayo kuhusu utekelezaji wake wa vitendo na hasa dhamira yake ya matumizi ya nishati safi ya kupikia na utunzaji wa mazingira. Mama Samia oye!
Tumekusanyika hapa leo kwa lengo moja tu la kumpongeza, lakini pia kutambua mchango wa utumishi wa rais wetu katika kipindi cha miaka mitatu. Na tunapompongeza na kutambua mchango wake, lakini leo tunaenda mbali zaidi kwamba tunafurahi kwa kitendo cha bara la Afrika kumtambua rais wetu kuwa kinara wa mpango mkakati wa matumizi ya nishati safi Afrika. Tukio hili kwetu sisi wa Tanzania tumelipokea kwa mikono miwili na tutaendelea kushirikiana naye rais wetu ili ukinara aliopewa ulete maana. Na kama ambavyo mmemsikia kwenye hotuba yake, kwenye salamu zake, malengo na mkakati wa serikali yake kufikia mwaka 2030 Tanzania zaidi ya asilimia 88 ya wakina mama ya wanaotumia majiko wao wanatumia nishati safi. Lakini pia tunakutana hapa, tunakuja kumpongeza kwa kitendo chake cha kuwa mstari wa mbele kwenye utunzaji wa mazingira na uimarishaji wa afya ya mama na mtoto. Si haya tu, yako mengi kwenye huduma za jamii, elimu, afya, maji, umeme, barabara na mambo mengi ambayo rais wetu ameyatenda vyema, nasi Watanzania tunashuhudia. Watanzania wote tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kutimiza ndoto yake, maono yake ya kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa Tanzania. Vile vile ndoto yake ya utunzaji wa mazingira iweze kufanikiwa, pamoja na uimarishaji wa huduma za afya na mama na mtoto kwa tija na ufanisi mkubwa hapa nchini kwetu. Watendaji wote wanaosimamia miradi ya nishati safi ya kupikia na utunzaji wa mazingira, hakikisheni wananchi wote wanashirikishwa kikamilifu katika kampeni zote mnazozisimamia ili Watanzania waweze kuona matokeo kwa wao pia kushiriki. Taasisi zinazohusika na masuala ya nishati ziimarishe kampeni ya kuonyesha madhara ya nishati ngumu na mifumo ya upatikanaji wa nishati safi ili wanajamii wengine wahamasike katika kuingia kwenye mabadiliko ya nishati safi. Uhamasishaji uimarishwe kwa taasisi za umma na ngazi za familia katika utunzaji wa mazingira na kupanda miti ya matunda ili kutunza mazingira. Sinema zionyeshwe, vyombo vya habari Vitumike na viandaliwe vipindi maalum kwa ajili ya kuelimisha taifa letu. Tano, vyombo vya habari na wasanii, endeleeni kushirikiana nasi serikali katika kubeba ajenda ya nishati safi, ikiwa ni njia ya kumuunga mkono rais wetu. Tungeni nyimbo zinazohusu nishati safi na kuonyesha jitihada za kiongozi wetu, na nyimbo hizi zifike kwa jamii. Pelekeni kwenye vyombo vya habari ili Wanatanzania waweze kupata elimu kupitia njia hiyo.